Waswahili walisema kwamba kamwe milima haiwezi kukutana, lakini kwa vyovyote vile binadamu wana uwezo mkubwa tena kwa 100% kukutana. Huu ni msemo ambao asilimia kubwa ya watu tunauamini, kwa sababu tunakutana na watu ambao tumepotezana nao kwa miaka mingi na wala hatukuwa na tegemeo ama matumaini ipo siku moja tutakutana na tutakuwa tena kitu kimoja. Na msemo huu tena kwa mara nyingine unajidhihirisha kupitia moja kati ya kisa ambacho nakuletea leo chenye ukweli ndani yake, ambacho kinaweza kikakushangaza na wala usikiamini. Hichi ni kisa ambacho kinawahusisha mabinti wawili. Hawa mabinti walikuwa ni mapacha, lakini walipotezana tangu wakiwa wadogo kweli kweli. Wazazi wao waliwatelekeza, lakini mwisho wa siku walipokuwa na umri mkubwa tu walikuja kukutana. Ni jambo ambalo liliwashangaza na liliwashangaza watu wengi kweli kweli, na mfumo wao wa kukutana nao I say, na ndio mfumo ambao pia umenishawishi leo mimi niweze kupata nafasi kukusimulia kisa hichi ambacho kina funzo ndani yake na kinafurahisha kweli kweli, na mwisho wa siku utamaliza kwa kusema hakika Mungu wewe ni mkuu. Lakini kubwa la msingi, kabla sijaanza kukusimulia kisa hichi, basi nakuomba na ninakusisitiza sana wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia kila siku, basi washawishi na watu wengine, waambie kwamba vitu vizuri na vitamu vinapatikana kwenye chaneli hii. Lakini kama wewe ndio mara ya kwanza unapata nafasi kuifungua chaneli hii, basi ninakuomba jambo lingine, fanya favor kwangu, subscribe, lakini pia uweke notification on ili uendelee kuwa mmoja wa watu ambao watakuwa wakipata vitu vizuri kila siku kutoka kwangu. Kama tayari umeshafanya jambo hili, basi sina hiana na kila sababu ya kuendelea kukupa kisa hichi kitamu. Kisa hichi hakikutokea zamani, kilitokea mwaka 2013, lakini kwa bahati mbaya kisa hichi kimetokea sehemu mbili tofauti. Kisa hichi kilitokea Uingereza na pia kisa hichi kilitokea Marekani. Kwa mara ya kwanza kisa hichi kinaanza kumhusisha binti msomi aliyekuwa akisoma Uingereza aliyefahamika kwa jina la Anna Boulder. Huyu ni binti ambaye maisha yake hayakuwa na shida na alikuwa anaishi na walezi. Hao ni kama wazazi wake, kwa sababu ndo watu ambao wamemlea tangu mdogo. Lakini siku moja rafiki yake alimpigia simu akasema kwamba amestaajabu sana kuona moja ya video YouTube ambaye mtu anayeonekana kwenye video ile amefanana na yeye kabisa, na video hiyo ilikuwa ni kwenye trailer ya filamu. Lakini anahisi aliposimuliwa jambo hili, naye alivutiwa akatamani kuingia YouTube aweze kumuona huyu mtu anayeambiwa amefanana na yeye ni nani. Alipoiona video hiyo, kumuona mwanamke ambaye amefanana na yeye kwa kila kitu, umbo, mwonekano, uongeaji, uchekaji, utembeaji, ni kitu ambacho kiukweli kilimshangaza sana Anaisi. Akataka kumjua kiundani mwanamke huyu ni nani, mbona kafanana na mimi kwa kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya detail ambazo zingemwezesha Anaisi kumfahamu mwanamke huyu zilikuwa chache, wala hazikujitosheleza, hivyo kwake ikawa ni ngumu kweli kweli kumjua mwanamke huyu. Basi akamwachia Mungu na akajiridhisha na sentence moja ambayo inasema kwamba duniani wawili wawili. Lakini pia hata watafiti walisema kwamba wewe hivyo ulivyo, yawezekana kuna asilimia kubwa ya watu 6 duniani wamefanana na wewe, na hadi hivi sasa ulivyo ama hadi unakufa, yawezekana ukawa hujakutana na yeyote yule. Lakini ndo hicho ambacho naye alikiamini kutoka kwa watafiti kwamba labda hao ni wengine ambao duniani wamefanana na yeye. Akaachana naye akaendelea na maisha mengine. Lakini siku nyingine baada ya majuma kadhaa, alipokuwa Facebook akiendelea kuperuzi peruzi hapa na pale, akakutana na akaunti moja ya mwanamke imeandikwa Samantha Footman, na alipoangalia profile picha akakumbuka kwamba huyu ndiye mwanamke yule aliyemuona YouTube na leo anamuona Facebook kwamba ana akaunti. Akaamini kwamba yawezekana hii ndio sehemu nzuri ambayo anaweza akawasiliana na huyu mwanamke ili apate kumjua mwanamke huyu ni nani. Bila hiana, Anaisi akaingia inbox akamtumia message. Samantha alivyosoma ujumbe naye alitahamaki kwenda kumfungua Anaisi, akaona ni kweli mwanamke huyu naye anafanana sana na mwenyewe, wakaonekana ni watu ambao wanafanana kwa 100%. Lakini bado kukawa kuna utata, wanataka wajuane vizuri. Wakaanza kusimuliana, wakapigana video call. Baada ya kupigana video call, wote waliishia kucheka.
Hakuna aliyeamini kwamba kwa nini tunafanana hivi na imekuwaje. Wakasimuliana baadhi ya mambo, mambo yakazidi kuonyesha kwamba watu hawa wanafanana. Lakini kwa nini majina ya koo zao yametofautiana? Hilo ni swali lingine ambalo lilianza kuleta wasiwasi. Lakini tarehe zao za kuzaliwa, siku, mwaka pamoja na mwezi, vyote vilifanana. Hapo wakasema hapana, tuna kila sababu ya kujuana vizuri, sisi ni wakina nani? Na ikumbuke kwamba hapa mwanamke huyu Samantha yupo Marekani, lakini Anaisi yupo Uingereza. Ni watu ambao wakaendelea kuchati, wakaendelea kutumia na picha na wakawa ni marafiki wa karibu, lakini bado urafiki wao ukawa una fumbo kubwa. Kwa nini wanafanana? Kwa nini wako hivi? Siku moja Samantha akapanga mpango wa kwenda Uingereza ili aweze kukutana na mtu huyu ambaye wanaonekana wanafanana kwa kila kitu. Lakini siku ya kwanza walipokutana, kiukweli kila mmoja alitahamaki kwamba yote walikuwa wakiyaona kwenye mitandao basi yametimia, ila bado jambo moja kutimia baina ya hawa wawili waweze kupata jibu kamili, kwa nini wao wanafanana. Kipimo cha DNA hichi ndo kitu pekee ambacho kilileta majibu na kikadhihirisha kwamba wao ni ndugu na wao ni mapacha. Na huo ndo ulikuwa ni uamuzi wao kwenda kupima DNA. DNA haikudanganya kwa 100%. DNA ikaleta majibu kwamba hawa ni mapacha, na hiyo ilikuwa mwaka 2013. Na hapo ndipo mwanzo mpya wa maisha ya Anaisi pamoja na Samantha ukaanza, na wakaenda kwa ndugu zao, wakakutana wote wazazi walezi, wakasimuliwa, kila mmoja naye akasimuliwa jinsi gani alimpata mtoto huyu. Kila mtu alisema watoto hawa, mwingine alimwokota huku, mwingine alimwokota kule. Ina maana kwamba mzazi wao aliwatupa. Yote hii alishindwa kuwalea kutokana na ugumu wa maisha. Akagundua kwamba mimi kuwalea watoto hawa siwezi, hivyo akawatelekeza. Kila mtoto alimtelekeza mahali pake. Na asili yao mapacha hawa wamezaliwa Korea Kusini. Ilikuwa mwaka 1987 tarehe 19 mwezi wa 11. Na hapo ndipo undugu ukakorea na ukapamba moto, wakamshukuru Mungu kukutana na kuwa kitu kimoja. Lakini kwa nafasi nyingine, Samantha ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwigizaji, hivyo akamshawishi ndugu yake kwamba kwa hichi walichokutana nacho basi ni vema watengeneze filamu ambayo filamu hiyo itaelezea stori ya kweli inayohusisha maisha yao. Mwaka 2015 wakaingia location, wakafanya moja kati ya filamu ambayo ilielezea kila kitu kinachohusisha maisha yao. Na kwa ushahidi zaidi, kama unataka kuijua filamu hiyo, basi nakupa nafasi, ingia kwenye mitandao uweze kuifahamu. Filamu hii inafahamika kwa jina la Twin Stars. Hii ni filamu ambayo ilitoka mwaka 2015 na kama ukienda kuitazama basi wala si mchezo wa kuigiza. Filamu hiyo inaeleza maisha ya kweli ya mapacha hao. Asante.